Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa tukiwa na afya njema. Mungu muumba wa mbingu na ardhi, lakini pia tuwashukuru nyinyi waandishi kwa jitihada zenu, kwa ukarimu wenu, lakini pia kwa ustaarabu wenu na kubeba kila challenge ambazo zinakufikieni. Bila ya nyinyi haya mashindano hayawezi kufika popote au yakasikika. Kwa hiyo tunakushukuruni na tunakupongezeni kwa umoja wenu na kwa wingi wenu kwa kweli, ndugu waandishi. Lakini la pili tumshukuru Mungu, lakini pia tunavipongeza na kuvishukuru vilabu vyote ambavyo vimeshiriki katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup mwaka huu 2022. Lakini pia tunavipongeza zaidi vile vilabu ambavyo vimefanikiwa kutokana na jitihada zao kufika katika fainali hii ambayo tutaicheza tukijaliwa biidhnillahi tarehe 13. Kwa hiyo tunazipongeza sana timu ya Azam FC pamoja na Simba Sports Club ambazo ndio timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika fainali hii. Kitu kingine katika fainali hii ni kwamba tunataka tu wananchi waelewe kwamba viingilio katika fainali hii tayari vimeshakuwa arranged, na kwa sasa viingilio vitakuwa ni shilingi 3,000, 5,000, 10,000 na 15,000 kwa VIP. Kwa hiyo hizo ndio bei za viingilio kuanzia jukwaa la saa 3,000, mzunguko 5,000, ukija wings zile 10,000 pamoja na VIP pale 15,000. Hilo. Lakini pia kuna watoto pia tiketi zao itakuwa ni 2,000 kwa watoto. Muda wa mchezo ni ule ule uliopo katika ratiba ambayo itakuwa ni saa 2:15 ndio kick off time. Lakini katika siku yetu ya fainali kutakuwa na shamra shamra za hapa na pale, kutakuwa na burudani, na miongoni mwa burudani ambazo zitakuwepo kutakuwa na mziki wa singeli, kutakuwa kuna sarakasi, kutakuwa kuna yule dada ambaye anapiga violin, lakini pia tutakuwa na msanii kutoka Tanzania mainland ambaye ni msanii maarufu Ali Kiba. King Kiba atakuwepo na yeye katika fainali hiyo na atatoa burudani. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa vitu au na maandalizi ambayo kwa sasa yamefanyika, lakini pia kutakuwa na zawadi baada ya mchezo kutakuwa na zawadi pia, na zawadi kwa sasa kama tulivyosema hapo mwanzo, zawadi za mshindi wa kwanza tulisema imeongezeka ni milioni 25 hapo mwanzo tulisema, lakini pia zawadi ya mshindi wa pili pia itakuwepo milioni 15, lakini pia kutakuwa kuna zawadi zile za individual accolade, yani zile zawadi za mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano kutakuwa na mchezaji bora wa mashindano, kutakuwa na goalkeeper bora wa mashindano, lakini pia kutakuwa na mfungaji bora wa mashindano. Lakini vile vile kwa siku ya mechi kutakuwa pia na zawadi ya best player kwa ile kama ile ambayo tunatoa siku zote, man of the match. Lakini pia kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa fair play. Kwa hiyo hizo zitatolewa pia, zitakuwa ni zawadi ambazo ziko katika utaratibu wetu ambao tumeupanga. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuwajulisha ndugu wananchi ni kwamba wote wananchi wanaalikwa kwa umoja wao na kwa wingi wao kufika katika viwanja hivi vya Amani Stadium ili kuweza kushuhudia fainali hiyo pendwa na fainali ambayo itakuwa ina ladha ya aina yake siku ya tarehe 13. Lakini vile vile baada ya hayo nitawatendea haki pia wadhamini wetu ambao wao ndio waliotuwezesha kuyafanya mashindano haya kutokana na fedha zao ambazo wameziwekeza katika mashindano haya, kianzia na Azam Media. Hawa ndio core sponsor wetu ambao wao ndio wana broadcasting rights. Lakini pia tuna benki ya NMB, tuna NIC, tuna Estim Construction, tuna ZAT, tuna Zeko, tuna wadhamini wengi, kwa sababu na wote hawa wamewezesha pia mashindano yetu yani kufana kwa mwaka huu wa mwaka 2022. Lakini pia Golden Tulip bila kuwasahau, kuna Emirate Construction bila kuwasahau, na wao ni wadhamini wetu ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha mashindano ya mara hii yanafana. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, nawapenda pia nimkaribishe mwenzangu ili kama kuna chochote aweze kuongezea, na baada ya hapo tuwape nafasi kama kuna maswali mawili matatu tuweze kuyajibu na tuweze kutamatisha kikao chetu hiki.
Asante sana katibu. Mimi niseme tu waandishi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na sisi tunakuungeni mkono kwa sababu tunasema bila nyinyi mambo hayawezi kuwa mazuri. Lakini pia waandishi, kazi hii mnayoifanya inafikia walengwa mashabiki kwa haraka zaidi, na ndio maana mkija kwetu tunasema kwamba jambo lolote la habari lazima tulipe priority.
Lakini kwa mashabiki wale ambao pengine timu zao zimetoka, basi na wao pia tunawakaribisha waje kuangalia fainali ya mashindano haya, na naamini wazi kuja kwao ndio utaona ule mpira mzuri ambao unaenda kuchezwa kupitia Simba na Azam, kwa sababu wao ndio wameingia fainali. Lakini niseme tu kwamba waandishi, kitu kizuri ambacho mnakifanya kwamba Watanzania kwa ujumla wao kupitia nyinyi wanaelewa Mapinduzi Cup azma yake ni nini. Azma Mapinduzi Cup ni kwamba ule umoja kuimarisha, lakini pia kuwaunga mkono viongozi wetu wa nchi kuona kwamba kila mwaka mashindano haya yanakuwa bora zaidi. Na mara hii kiukweli watu wengine walisema kwamba atakuwa fainali huyu na huyu, fainali huyu na huyu, lakini kwa michuano jinsi ilivyokwenda na ushindani ulikuwa mkubwa, basi zile zilizoingia fainali ndio zinaenda kutuonyesha kwamba mwisho wa mashindano haya. Kwa kumalizia niseme tu tunakupenda sana waandishi, lakini kile ambacho mnakifanya na kiukweli maana yake kwamba mmepiga hatua, kwa sababu spidi yenu imeonekana pia na mabadiliko yake. Zamani ilikuwa sio hivi, hata ukifanya interview ilikuwa waandishi sio wengi kiasi hichi, lakini vijana wetu sasa wamejitoa kuona kwamba na wao pia wanafikishia ujumbe wananchi wetu, kuona kwamba hatua kwa hatua Mapinduzi Cup kila siku zikienda mbele anakuwa. Baada ya kusema hayo, basi tukaribishe maswali kama yapo. Asante.
Asante sana, asante sana. Kwanza nianze na hilo la mwisho kwa sababu ndio kubwa zaidi. Asante kwa swala lako ndugu mgeni rasmi wa mechi ya fainali kijaliwa, tunategemea atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi. Kwa hiyo ndio tunategemea kuwa mgeni wetu rasmi katika fainali hii. Lakini pia hicho ambacho umekiuliza pia swala la mchezaji ambaye kacheza muda mrefu, kamati mpaka sasa iko kwenye kikao na moja ya ajenda ambayo inajadili ni kutaka kumuona huyo mchezaji na kutaka kutengeneza at least ile heshima maalum kwa mchezaji huyo, na baadaye ndugu waandishi, kamati inaweza ikatoa kile ambacho wamekifikia kutokana na mchezaji huyo ambaye kacheza muda mrefu wa mashindano haya Mapinduzi Cup, na tutaitoa hiyo taarifa. Mapinduzi Cup tuna makombe mengi. Mapinduzi Cup tuna makombe mengi, na kombe ambalo litatoka litakuwa ni kombe ambalo lina deserve kutolewa katika fainali na lina deserve kupewa yule mshindi. Kwa hiyo pia kombe ni surprise ambayo tutaifanya pale uwanjani, na hiyo wala wananchi wasio na wasiwasi, kombe lipo tena zuri kabisa, mwari yupo yule ambaye atafanikiwa kucheza mchezo mzuri na kushinda, kombe ataliona, na hiyo ni bonge ya surprise kwa mwaka huu tukijana.
Yes,
Ya kurudisha, wamerudisha timu ya Dar Young African kombe ambalo wamechukua, wamerejesha na wamekabidhisha kwa kamati.